Inasemekana ya kwamba hata yule mchawi ambaye anauaga watu, analoga watu, naye waga anafiwa jamani, anafiwa. Na wanasema kwamba aijuae siri ya maiti siku zote ni mwoshaji. Huu ni msemo uliotumika katika tamthilia hii hapa. Tukiachana na huo, tunakuja tukutana na msemo mwingine ambao una maana zaidi. Vitu ni vya kujifikiria sana. Hii ndio maana ya maneno ya kuambiwa ya kwamba siri ya mtungi aijuae ni kata. Yani siri ya mtungi aijuae ni kata, kata ile nzinga. Tukiachana na hayo, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, nashukuru kwa kuchukua time yako sasa hivi kusogea katika channel yangu na kutazama video nilokuletea kwa siku ya leo. Asante. Tulipoishia ndipo tunapoanzia. Kumbuka tulishia hapa tunapopaona sasa hivi na tunaendelea. Ukumbuke kwamba tulipoishia ni mapolisi waliingia mule ndani kumfata Bakari kwenda kuhakikisha je, kweli Bakari kafariki. Tukiachana na hapo, tunakuja upande wa pili, tunakutana na brother kaka hapa. Kumbuka kwamba ameoa mwanamke mpya, lakini sio riziki yake, hajampenda hata kidogo. Kuona anaamua kumrudia mkewe wa zamani, japo naye alimpa talaka tatu. Hii maneno ya kuambiwa kuna kitu fulani inaakisi. Kama kweli wewe ni mfuatiliaji na mpenzi msikilizaji, utajifunza kitu ya kwamba katika familia zetu na ndoa zetu uhakika, yani uaminifu unakuwa mdogo sana. Tukiachana na hapo, tunarudi upande wa mapolisi. Huyu ndio Bakari bana, hii ndio maiti ya Bakari. Kumbuka Bakari aliua. Sasa baada ya kuona mapolisi wanaofuatilia sana, ikabidi babake achonge trick na mganga. Trick yenyewe ndio hii hapa, wameifanikisha kama walivyokuwa wanataka. Wameamua kusingizia kwamba Bakari kafariki, na kweli mapolisi walivyofika walifunua mwili wakajihakikishia kwamba kweli Bakari amefariki. Lakini mimi na wewe mpenzi msikilizaji tunajua kwamba hapana, Bakari hajafariki, ni triki tu imechezwa. Sasa baada ya mapolisi kutoka mule ndani kukagua mwili wa Bakari, walijihakikishia kwamba kweli bana, huu ni mwili wa Bakari na ndiyo Bakari kafariki. Kwao walichoamua kufanya, walitoka. Baada ya kutoka, tukija upande wa pili, kukumbuka mke wa huyu jamaa. Huyu jamaa alimpa mwanamke talaka tatu. Inamaanisha kwamba hamtaki. Afu mke wake ni mzuri yule, mzungu mzungu nini, si ni mzungu yule. Sasa kumbe yeye bado ana hisia na mke wake, japo alimpa talaka tatu. Kumbe na huyu mwanamke ameolewa na mwanaume ambaye hana hisia naye. Yaani hapa kuna msemo unasemaga kwamba vice versa is true. Wameachana ndio, lakini bado roho inauma bado. Unajua katika maisha bana, unaweza ukawa una solve matatizo ya watu lakini yako huwezi kusolve. Mganga kazi yake ni kusolve matatizo, anasolve matatizo mengi sana mpaka ya mahusiano, anarudisha mahusiano, lakini kwake amemshinda. Mke wake anaonesha kutokumwamini. Sasa mke wake anaamua kukumbuka mpenzi wake wa zamani na kusogea pembeni ya nyumba na kumpigia mpenzi wake wa zamani, ni anaitwa Adam. Anampigia Adam baada ya kupewa ule mzigo wa pesa. Si unajua wanawake na tamaa bana, kaamua kukumbuka nyuma. Sasa baada ya kusogea pembeni, ilibidi ampigie Adam na kumwambia Adam, Adam mpenzi, nimekumisi, yaani natamani nije kwako, kwani unaamua kunisaliti? Lakini Adam, naumia kwa ajili yako. Sasa kumbe kwa bahati mbaya mganga katika lutiluti zake anaenda anamkuta mke wake anaongea na mwanaume mwingine. Sasa hapo ndo issue inapoanziaga katika mahusiano. Ndio maana umeambiwaje, hata mchawi anafiwa, na akifiwa anaumia sana, japo yeye ndo kazi yake waga ni kuua, lakini anafiwa. Sasa baada ya kwenda kumfumania mke wake akiwa anaongea na mpenzi wake wa zamani anaitwa Adam. Tukiachana na hapo, tutakuja tunarudi kwa hawa wenzi wawili. Kumbuka huyu bro na huyu mwanamke walipeana talaka pia, wao walipeana talaka tatu. Sasa jamaa amepata mwanamke mwingine yuko nyumbani, lakini anaona amtoshelezi, anaamua kurudi kwa mpenzi wake kumbembeleza, jamani nisamee my dear, nakuhitaji turudi pamoja, bila wewe sina amani katika maisha yangu, rudi basi tuishi wote. Lakini kama unavyojua mwanamke japo ndio anampenda, lakini kaolewa. Sometimes wanawake waga wana heshima katika ndoa, kwa hiyo inabidi naye ajionyesha kwamba hapana, ngoja niheshimu bana ndoa. Huyu mwanaume alinipa talaka. Si unajua wanaume maamuzi tunayochukua gari haraka, alimpa talaka. Kwa hiyo anaamua kuachana naye, anaondoka kwa hasira, anambia niache, si unajua nimeolewa, lakini wewe endelea tu na business zako, na wewe si umeoa.
Tukiachana na hapo, tunakuja kurudi upande wa msiba. Baba Bakari. Baba Bakari anafatwa na Ikram. Yes, anafatwa na Ikram. Ikram kumvuta pembeni ya msiba, ambia samahani baba, nina shida na wewe. Alikuwa na shida gani? Kuwa na mimi katika tamthilia hii hapa. Tukiachana na hapo, tunakuja tunarudi kwa yule mshikaji. Huyu jamaa ni mkorofi katika tamthilia hii hapa, na anampenda sana huyu mdada, ampende sana mke wake, anampenda sana huyu mdada. Na mdada kumbuka kaishaolewa, yani vitu ni vice versa. Mume wa huyu mdada anampenda mwanamke ambaye kaolewa na huyu jamaa. Kwa ni kitu simple, angekaa chini wakashauriana hao washikaji wawili, wakabadilishana wake, amani ikaendelea. Lakini sasa mchezo unaochezwa hapa ni kwamba kila mtu ajui kinachoendelea. Yaani wanawake tu ndo wamekaa na siri. Unajua mwanamke bana akiamua kukaa na kitu rohoni amekaa. Sasa jamaa anaumia, yani kwa nini ateseke wakati mwanamke anayempenda yupo? Japo alimpa talaka lakini ilimbidi atoe. Unajua unaweza ukatoa kitu kwa hasira, kutokudhamiria, alafu baadaye ukaja kujutia. Ndio jamaa kinachomtokea kwa sasa hivi. Anajuta kwa nini alimpa talaka mpenzi wake wa maisha ambaye anampenda. Lakini mwanamke kama unavyojua, mwanamke ni mtu kidogo mwenye msimamo. Akiamua kusimamia kitu anasimamia, naye anaheshimu ndoa yake. Kwa maamuzi aliyochukua yeye kama yeye, aliondoka akamwambia tutaongea siku nyingine, niache nimeolewa. Sasa turudi upande wa mganga, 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 mke wake kipenzi wake mahabuba la Hazizi baby da se. Mganga ameumia sana kusikia maneno yale mke wake akiwa anaongea na mpenzi wake wa zamani. Wanawake bana, unaambiwa mwanamke hata uwe na pesa kiasi gani, ili akuheshimu labda akuelewe tu. Yani ili akuheshimu labda akuelewe. Nilisikia kuna kamsemo kamoja nakwambia mwanamke ana masikio matatu. Sasa ukitaka mwanamke akuelewe, hebu lichokonoe sana sana lile sikio la tatu lililoko kwa chini, atakuelewa. Lakini kulingana na comments za wadau zinasema kwamba hata ukichokonoaje hilo sikio, unaweza ukawa na pesa, unaweza ukawa na kila kitu, na unaweza ukajitahidi sana ukachokonoa hilo sikio la tatu la chini, lakini bado asikuelewe. Mwanamke bana, ili akuheshimu ni upendo. Mwanamke akikupenda amekupenda tu, na akiamua kukuheshimu na kukutunzia penzi anakutunzia, na akiamua kukucheat, uwe na pesa usiwe na pesa, vyovyote vile. Unaweza ukashangaa una pesa lakini anakucheat kwa mwanaume ambaye hata huwezi amini, yani uwezo wake huwezi amini. Tukiachana na hiyo misemo, ni misemo japo inafunza. Tunarudi upande wa Bakari. Mpenzi mtazamaji, huyu ndiye Bakari aliyeua, ambaye msiba uko pale kwake unamuhusu, kwamba inasemekana yeye ndiye marehemu. Lakini mimi na wewe tumemuona sasa hivi kwa mara ya pili, japo kwa muonekano mwingine. Trick aliocheza babake ni kwamba walikana Bakari chini, wakaongea, ikabidi amvalishe madude hayo mawigi wanasema, aonekane kama mzee. Alafu kule nyumbani kwao isemekane kwamba amekufa. Mtu yoyote tofauti na hawa wanne asijue siri. Baba Bakari, Bakari mwenyewe, Ikram na mganga ndio wanaojua siri. Sasa mama Bakari msibani anaumia sana kuona mwili wa Bakari, analia. Kama unavyojua mama ni mama bana katika familia. Mama ndiye kila kitu katika familia, na mama ndiye anahusika na hata machungu katika msiba. Mama anaumia, anamlilia mwanae Bakari, Bakari umeniacha na nani mwanangu? Bakari nakupenda, Bakari rudi basi. Unajua mzazi bana, mzazi ni mzazi. Alafu ikitokea situation kama hiyo anaumia sana kuliko hata mzazi wa kiume, hata kama alikuwa mpendi mwanae. Lakini mama ni mama bana, wanakwambia mama ni mama, muheshimu mama hata kama unamzidi pesa. Huyo ni mazako, huyo ni mama yako. Kwa mama Bakari anaonesha upendo wake kwa hisia katika mwili wa Bakari. Anaamini ya kwamba Bakari kafariki. Yeye pia hajui kinachoendelea kwamba kweli Bakari kafa au la. Yeye anachoamini kwamba Bakari kafa. Na kama unavyojua siri ya baba bana, ameamua kutunza siri na mwacha mama Bakari alie, lakini yeye anajua kinachoendelea. Hiyo yote ni kwa ajili ya kumtunzia heshima na kumlinda mwanao Bakari. Tukiachana na hapo, tunarudi katika wapenzi wawili wakiwa shop supermarket, wanaemeemea vyao. Sasa kumbuka huyu jamaa kipindi anaenda kuomba msamaha, mwanamke alimwambia kwamba mimi niko tayari hata nidhalilike lakini nikupate. Sasa anaamua kufanya dharau na kuja kumfuata huyu mwanamke akiwa shopping na mumewe, anaenda kumbembeleza. Ya, sema mahusiano bana ni mahusiano.
Kikubwa ni heshima, lakini huyu jamaa anaonyesha kutokuwa na nidhamu. Ni kama vile kumchafulia jina mwanamke. Sasa kwa sababu mwanamke kaishaolewa, situation anayoifanya yeye ni kwenda kuharibu ndoa ili amrudie ampate kwa mara ya pili mkewe. Anampenda. Sometimes siwezi nikamlaumu mtu kama huyu kwa sababu ni mahusiano ndio yana control vitu kama hivi. Sasa baada ya kwenda anamvuta, anamwambia jamani, nisamee my dear, nakupenda, lakini mwanamke anaonyeshwa kukataa kabisa. Anasimamia msimamo wake kama mwanamke ya kwamba alipewa talaka, sasa umemrudia wa nini? Umeshamkataa mwanamke, unamrudia wa nini? Haya natukuta, hata mimi amenikuta, ila tuachane na hayo. Sasa baba watoto wake mpya baada ya kutoka supermarket anakuja anakutana na mwanaume mwingine, anamuuliza bro, mbona kama vile unadharau? Hujui kwamba huyu ni mke wa mtu? Tunaachana nao, tunakuja upande wa pili. Mganga maamuzi aliochukua baada ya kumkuta mke wake kipenzi la Hazizi Mahabuba anaongea na mpenzi wake wa zamani. Situation aliochukua au maamuzi aliochukua yeye kama yeye ni kwamba alimwambia mke wake, yani mimi siwezi nikakupiga wala siwezi nikakufanya chochote na siwezi nikakulazimisha unipende. Mwanamke bana ni kumwachia tu maamuzi achukue anavyoamua, amue anavyoamua kulingana na makubaliano yake. Kwa hiyo mganga kidogo alichukua maamuzi ya kikubwa, akaamua kumpa kila kitu chake na kumwambia rudi nyumbani mama, siku ukijisikia kuishi na mimi utakuja, au ukijisikia kwenda kuishi kwa huyo mwanaume unayempenda sawa, sio mbaya, ngoja mimi nirudi. Sasa hiyo ni taarifa ambayo ilimshtua kidogo mama wa huyu mke wa mganga. Tukirudi upande wa Bakari, muone Bakari alivyokuwa. Haya yote mateso yanatokea baada ya yeye yani kuhangaika kote huku ni kwa ajili ya mapenzi. Mpenzi alikuwa anampenda katika situation asila asila ile kupigana pigana, ikatokea tu bahati mbaya akawa ameua. Sasa hivi anateseka kulingana na usaidizi wa Ikram na babake wanamsaidia, lakini Bakari anaonyeshwa kutokukubaliana na ile hali, anataka kurudi tu kawaida. Sasa anamuingiza babake katika majaribu. Tukija upande wa pili, hawa wanaume wawili wanagombana kisa mwanamke. Yaani jamaa ameamua kuchokonoa sasa, amemfuata mwanamke mpaka supermarket akiwa na mke wake, na kitendo anachokifanya ni kupigana na mwanaume kwa sababu ya mwanamke. Sasa mwanamke hofu inamjaa jamani. Unajua kitu situation kama hii ikitokea, mwanamke anakuwa gani muoga, anaogopa, anajifikiria afanye nini, afanye nini kusolve matatizo kama haya. Sasa yeye kama mwanamke, unajua hata Samson alikuwa ni bouncer, lakini kwa sababu ya mwanamke alikuwa anamweka down. Kwa hiyo huyu mwanamke alichokifanya alikuja kuachanisha ugomvi, bila yeye zingetoka damu hapa, lakini kwa sababu mwanamke ni mwanamke na hatujui msemo watu wanakuambia kipindi sisi tumelala mwanamke aliumbwa kutoka kwenye ubavu wa kushoto. Sasa hatujui mwanamke aliongea nini na Mungu, na baada ya hapo kipindi mwanamke aenda kufuata lile tunda, hatujui mwanamke aliongea nini na shetani. Ndio maana vishawishi vingi katika mwanamke viko. Yaani mwanamke amekuwa ni wa kushawishi, mwanamke akiongea sauti yake mwanaume anafanya kile mwanamke anachotaka. Sasa ndo kama hivyo, hatujui aliongea nini na Mungu, hatujui aliongea nini na shetani, tupo tu tunasikilizia. Na mwanamke kulingana na siri yake hajawahi kusema hata siku moja kwamba bana niliongea hivi na hivi na shetani tukakubaliana kwamba mpaka kuja kufikia situation ya kuchukua tunda. Hatujui aliongea nini na mpaka kuja kufikia situation ya mwanamke kuja. Ndo misemo hii hapo inaozagaa. Na wanakuambia ya kwamba katika ndoa hivi Adamu, unajua mwanamke bana ametoka ubavu wa kushoto, mwanamke ni mali ya mwanaume. Sasa kwa nini tunatoa mahali? Hayo ni maswali kidogo ambayo yako kwenye mchanganyiko jamani. Wewe kama unaweza kuwa na majibu, dondosha komenti yako hapo. Kwa nini tunatoa mahali wakati hao ni mali yetu? Yaani wametoka kwenye ubavu wetu, alafu sisi tunawalipia. Alafu wanawake hawaoni aibu? Yaani mwanamke gani unabadilishiwa na ng'ombe? Tukiachana na hayo tuendelee na tamthilia yetu ya maneno ya kuambiwa. Huyu Bakari situation anaonyesha kwamba hataki yeye kuwa katika hali hii. Anamuomba babake kwa mara ya pili amsaidie arudi katika hali ya kawaida, lakini baba yake anaonyeshwa kukataa. Kama unavyomuona huyu mdada, kumbuka kuna rafiki yao anaumwa. Sasa baada ya kumua mdada ameona solution ni kwenda kwa mzee mwingine huyu hapa na kwenda kumuelezea matatizo yote. Sasa mzee anamwambiaje, imekuwaje? Mdada anamwambia kwamba nilienda kwa yule mzee anisaidie, lakini amenikimbia. Yule mzee mchawi mchawi, yule anayevunga vunga mchawi ndiyo huyo, lakini amekataa kumsaidia dadangu anaumwa. Huyo baba akamwambia achana naye, huyo mzee ni mjinga. Kwa inavyoonekana na huyu mzee kidogo Ana mambo yake ya siri, hatuwezi jua. Na kadri tunavyozidi kuwa na mimi katika tamthilia hii hapa ndio tunazidi kujifunza, je, ana vitu gani vya siri na atamsaidiaje yule dada, japokuwa yule dada alisema msaada wake ni kwa huyu babu. Tukiachana na hapo, tunarudi kwa mganga. Mganga anaeleza yake yote kwa mama mkwe, mama wa mkewe, mama wa lazizi wake, mama wa ubavu wake wa kushoto. Anamueleza kwamba bana, katika mahusiano huwezi ukamlazimisha mtu akupende. Sasa kwa mimi ni situation nilofikia, ndo ule msemo wanakuambia kwamba siri ya mtungi haijuae kata, na siri ya maiti haijuae mwoshaji, siri ya mwanamke haijuae mwanaume anaishi naye, na siri ya mwanaume haijuae mwanamke anaishi naye. Hiyo ndiyo inayotokea katika tamthilia yetu. Na tukiangalia upande wa pili, baada ya yule jamaa kutoka kufanya zari kule kwa mwanamke supermarket, na yule mwanamke aliokuwa amepewa talaka waliondoka. Sasa baada ya kuondoka, kwa inavyoonekana ya kwamba alimpigia mama yake na kumuelezea hali halisi iliyotokea. Sasa mama yake kama unavyomjua, kidogo mama ni mkali, afu mama ana maamuzi ya taratibu, aliondoka direct na kwenda kwa yule mwanaume aliyempa mkewe talaka tatu. Baada ya kugonga hodi, alikuja mke wa mwanamke na kumwambia karibu mama. Mama alimuuliza kwa upole ya kwamba mumeo yupo? Mdada ndio akajibu ndiyo, mwanaume yupo, na kumuuliza mwanamke, na kumuuliza huyu bibi ya kwamba kuna heli? Bibi akajibu kwa unyonge akamwambia ndiyo kuna heli, usijali, nina shida na mumeo, hebu niitie mumeo. Afu baadaye akamwambia kwamba ukimuita mumeo hakikisha naye unakuja, nina maongezi yote, nina maongezi na nyinyi nyote, kwa hiyo mnatakiwa muje. Yule mwanamke akasema sawa, ngoja nikamuite. Akamkaribisha ndani bibi na kwenda kumuita mume wake. Sasa Bakari huku kitendo anachochukua, anataka kurudi katika hali yake, na babake anamwambia ya kwamba kuna vitu viwili vya kuchagua, chagua urudi katika hali yako, lakini uende ukafungwe jela miaka kifungo cha maisha kwa sababu uliua, au uendelee kukaa katika hiyo hiyo hali ukijulikana ni marehemu na unavaa hivyo, kwa sababu ni kitendo ulichojitakia mwenyewe. Uendelee kukaa katika hiyo hiyo hali, chagua mwenyewe, kwa sababu mimi sina usaidizi zaidi ya hapo. Baba yake aliamua kumwambia. Sasa Bakari akaa akajifikiria, akasema hamna usaidizi mwingine, japo anampenda mke wake, anataka kwenda kuonana na mke wake, lakini babake amemzuia. Anataka kwenda kuongea basi hata na mama yake. Unajua mzazi ni mzazi na mtoto ni mtoto, mtoto kwa mama akui. Bakari anamuuliza mama yake, hivi na mama anajua nimefariki? Babake anambia ndio. Kwa Bakari akaambia hebu chagua vitu, situation hizo mbili, unachagua nini? Bakari kwa maumivu, kwa kuumia, ikabidi tu aseme sawa, nimekubali tu kuwa hivi hivi, nitafanyaje, niliyataka mwenyewe. Kwa Bakari analia, anaumia, anaendelea na maisha yake, na yule mzee anambia nina kazi nyingi za kufanya, ngoja nikafanye. Si unajua tabia za wazee bana, uko na roho fulani hivi, da, roho ngumu, ndo hivyo. Ila mzee kama mzee lazima uchukue situation kama hiyo. Tukija upande wa pili, huyu bibi anamuuliza mwanaume kwamba unampenda mkeo? Mwanamke anaambia ndio. Mwanaume anaambia yes, nampenda mke wangu na I say. Ya, na bibi anaamua kumuuliza ya kwamba unampenda mkeo? Ndio. Na mwanamke naye anaulizwa na bibi ya kwamba unampenda mumeo? Mama watoto bila kusita, bila kufanya chochote, ajibu kutoka rohoni ya kwamba ndiyo, ninampenda mume wangu. Sasa bibi huyu mdada kidogo anakuwa na wasiwasi, kuna nini kinachoendelea kati ya hawa wawili, mbona haelewi? Na ukumbuke kwamba huyu jamaa anajua kila kinachoendelea kwa sababu bifu alianzisha yeye na kila kitu hicho alikianzisha yeye. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, asante kwa kuchukua time yako kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi naelekea hitimisho la tamthilia hii hapa. Usisahau kusubscribe kujipatia mwendelezo nini kilijiri baada ya huyu mama kuja na huyu mwanamke, kwa sababu mambo yanaenda kufunguka, kila kitu kinakuwa wazi sasa hivi.